Kukicha watu fulani wamekatwa vichwa, wengine wamekatwa matiti, wengine hawaonekani, eh? Hii kazi ya unyanyasaji wa binadamu ndio biashara inayoendelea. Je, biashara hino serikali inajua? Na kama serikali inajua, kwa nini kuwe na biashara ya binadamu ambayo sasa imekuwa ni uoga kwa mwananchi? Kwa hivyo, Baba Raila, nakuomba vile umerudi Kenya, urudi ufate siasa za Kenya, kuinyorosha Kenya iwe Kenya kama ilivyokuwa Kenya. Hawa wanaojitia ni marais ni watoto, hawajui shida, wanajiweka tu sifa waitwe marais, lakini shida ya mwananchi hawaijui.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Kwa majina naitwa Tatu Mwangi, mkazi wa Changamwe, Hamisi Estate. Mimi kama mama ambaye nimedobea miaka hiyo yote na siasa, nilizijua siasa za tokea Ramogi mpaka kufikia sasa ni Raila. Lakini kwa kusema kweli, mimi kwa upande wangu sikupendelea Raila apite. Nilipendelea Raila aanguke, aje anyoshe Kenya, kwa sababu Kenya ina shida nyingi sana. Kenya ina matatizo, Wakenya wanahangaika, Wakenya wana tabu na hawana mtetezi. Na yeye aliumbwa mtetezi wa kwao Kenya, hakuumbwa mtetezi ende AU. Kwa hivyo angeanza kutengeza kwao kwanza, ndio sasa aende upande mwingine. Hiyo sifa ataipata vipi kama kwao watu wanasumbuka, chakula ni shida, kila kitu hamna, watu wanapotea, hatujui watu wanapotezwa na nani. Kila kukicha watu fulani wamekatwa vichwa, wengine wamekatwa matiti, wengine hawaonekani, eh? Hii kazi ya unyanyasaji wa binadamu ndio biashara inayoendelea. Je, biashara hino serikali inajua? Na kama serikali inajua, kwa nini kuwe na biashara ya binadamu ambayo sasa imekuwa ni uoga kwa mwananchi? Kwa hivyo, Baba Raila, nakuomba vile umerudi Kenya, urudi ufate siasa za Kenya, kuinyorosha Kenya iwe Kenya kama ilivyokuwa Kenya. Hawa wanaojitia ni marais ni watoto, hawajui shida, wanajiweka tu sifa waitwe marais, lakini shida ya mwananchi hawaijui. Bwana Raila Amolo Odinga, hatujakuchukia, tunakupenda zaidi na tunataka urudi Kenya, Raila. Na usharudi Kenya, nataka ufanye vile inavyotakiwa, uiangalie Kenya na macho mawili, ili kusudi uliyebakia mwanasiasa katika wanasiasa wote ni wewe peke yako. Hakuna mwanasiasa ambaye wa kushinda wewe, hata kama uko opposition, hata uko wapi, lakini wewe ndio baba mwanasiasa wa Kenya. Jambo jengine, nataka umkanye sana Ruto awache ujinga alionao. Kwa nini Wakenya wanateseka na yeye yuko pale? Kwa nini anachezea pesa za Kenya kuziharibu na matikiti makubwa makubwa, akijua Kenya ina shida? Anataka Wakenya wafanye nini? Anataka Wakenya wawe waizi wote? Bwana Raila Amolo Odinga, sikutarajia kwamba wewe uachane na uanguke kiti cha AU ati nifurahike. Mimi nimefurahika kwa sababu nina hakika utaiunga Kenya mkono na utainyosha kama inavyotakiwa. Nikimalizia na hapo, namalizia kwamba Bwana Raila Odinga, jaribu sana hicho chama cha ODM kisiwe ni chama cha watu mmoja. Hicho chama cha ODM lazima watu wa ODM wasikizane na watu wengine.
Lazima wakuwe na heshima na kila mmoja aheshimu mwenzake na mazungumzo yake.
Labda wewe unahisi kwani sababu gani zilimfanya Raila anguke kule?
Sababu zilizomfanya Raila hata aanguke kule AU ni kwamba Kenya ina shida nyingi, shida ziko nyingi sana Kenya ambazo bila yeye hakuna wa kuzitatua. Kuna fujo, kuna upinzani, kuna kunyanyasana, kuna mambo mengi, kila kukicha vitu vya panda na pesa hakuna. Kwa hivyo hicho kitu ndicho kilichomfanya Raila kule AU wale wenzake wampuuze, kwao bado ni kuchafu, kwatakafagiliwa kuwe kusafi.
Labda saa hizi wewe ungekuwa mshauri wa baba, labda ungemshauri aunge nani mkono? Je, aende nyumbani abaki kwa serikali ama muunge Kalonzo Musyoka mkono?
Kwa upande wangu mimi, kumuunga mkono Raila ama kumwelekeza kule ambako anaweza, sio aende nyumbani, abakie akiunda serikali. Hata amsaidie Ruto ni kazi ya bure. Ruto ni mtu ambaye hajali mwanadamu. Ruto ni mtu aliyetutupa tangu achukue uhuru wake. Hata kama amezingirwa na watu wa mlima, lakini yeye pia ana uwezo wa kufanya vile anavyoweza ili kusudi naye akaeleweka. Lakini uzuri kwamba baba ukirudi hapa kwetu kwa mwananchi, itakuwa ni jambo bora zaidi, itakuwa ni manufaa makubwa ambayo utawasaidia Wakenya vile watakavyoishi, manake itaenda Kenya itakuwa mbaya. Hivi sasa twanunuliwa na NGO mumiani hivi sasa, watu wakitolewa damu, wengine wakitolewa vitu yakipelekwa ng'ambo, watu wakitengeza madawa. Mkenya anatumika kama kirangaona cha kutengeza madawa Ulaya.
Sawa, tumalizie.
Mimi nikimalizia, namalizia kwamba Bwana Raila Odinga, usione vibaya wala usifadhaike wala usikasirike. Wewe ni Mungu na mipango yake aliipanga kwamba ukirudi Kenya utakuja kuiweka Kenya sawa. Wewe ni mshauri mkubwa wa Kenya. Twakuombea na twakuombea maisha marefu.